Unajua kwanza shida kubwa vijana wanapenda mteremko, kwa sababu unakuta vijana wengi wanataka sana kulelewa, maisha ya kulelewa. Ndio unakuta kijana akishaona kwamba kuna msichana au kuna mdada yupo katika sehemu nzuri au nafasi nzuri, basi anajikuta anang'ang'ania, anajikuta kwamba sasa anataka sasa yule mwanamke asimkose kwa sababu anajua kila kitu anapata. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa ukishakuta kuna situation hizo zinasababisha sasa mwisho wa siku mahusiano yawe magumu sana. Kwa sababu kama mtu unatafuta na hela, mwanamke akikuacha, sio unatafuta mwingine. Unatafuta mwingine, unaingia naye kwenye mahusiano. Kuna watu wengi wanahitaji kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ukija kuangalia duniani kote, watoto wa kike ndo wengi, watoto wa kiume ni wachache. Sasa inafikiaje wakati mtoto wa kiume, yani inafikiaje mtoto wa kiume unajinyonga kwa sababu ya mwanamke? Mimi kikweli huyu mwanaume sijamuelewa. Kwanza ni mtu ambaye sioni, yani kikweli kwa sababu tayari ishatokea, lazima tumuombee kwa Mungu amlaze mahali pema peponi, lakini kikweli sidhani hata kama kwenye vitabu takatifu vinakubaliana hilo jambo la mtu kujiua. Na hii sio ni dhambi mojawapo, ni kujiua ni kama umeua, si ndio? Kwa mimi nahisi pia hiyo Mungu hajakubaliana nalo. Si umeelewa? Mtu ambaye anafikia hatua ya kuanza kuandika ujumbe, si nitajiua, nitanyonga, huyo hafai hata kuwa mume. Yaani ukijiona mtu mwanaume anasema anataka ajinyonge, wewe mwanaume unataka kujinyonga kwa sababu ya mwanamke kweli? Hapana. Yaani kwanza ukishaona una mwanaume ambaye anakuwa na hizo dalili za kwanza kukuambia mara nitajinyonga, si bila wewe, piga chini. Hamna kitu hapo. Mwanaume inabidi uwe ngangari, uwe shupavu, uwe imara, basi yanaendelea kama kawaida.
Ukiwa basi unasema basi bwana, maisha yanaendelea. Akinipenda Mungu inatosha.
Inatosha, unaenda kutafuta hela. Sasa wewe mwanaume, mwanamke anakuie na wewe unaanza nitakufa, nitajiua. Huyo mwanaume mimi naona hakuwa sahihi, lakini pia ni kitu ambacho kikweli kama mimi kimeniuma sana. Naendelea kushangaa sana hii aina ya wanaume ambao wanaendelea kujitokeza Tanzania yetu. Mwanaume siku zote hutaki kuwa mnyenyekevu, mwanamke ndo inabidi akunyenyekee. Sasa inafika wakati mwanamume ndo unanyenyekea unalia, kikweli ni huyu jamaa katuzalilisha.
Kwa tatizo. Kwa tatizo.
Na hii iende kwa wanaume wote ambao wanalia sana kwa wanawake, wanalia lia lia sana. Mwanamume hutaki kulia. Mwanaume kulia kwako maana yake ni kutoa pesa. Toa pesa, fanya kazi. Unavyokaa unalialia, maneno mkono mtupu wa ulambwi, utalia sana, lakini ukiwa una hela huwezi kulia, unalia nini? Ukishakuwa na hela unahudumia vizuri, huna muda wa kulia. Muda unaobaki ni wa mwanamke kukulilia ili usiondoke asikupoteze. Sasa wewe mwanamume ndo unalialia kweli?
Tatizo.
Inasikitisha tatizo hili. Vijana wenzangu
Bwana, wananchi wa Instagram kama kawaida yao walikuwa wanasubiri waone hili swala pia kwa ndugu yetu Masanja mkandamizaji atalichukuliaje, na labda yeye na mwenza wake itakuwaje, labda kuna litakalotokea na hili, lakini mwisho wa siku bwana kamanda akasema yupo ngangali na maisha yanaendelea na watakufa pamoja.
Kwa upande wangu na msifu na nampongeza sana kwa maneno yake ya ushupavu, maneno yake ya busara, kwa msimamo wake ambao unaonyesha kabisa jinsi gani amekwiva kiroho. Nampongeza tena kwa sababu mwisho wa siku hili swala la watu kuchiti au swala hili la kusalitiana kwenye mahusiano lipo sana. Na hii inatokeaga shetani hapo. Unajua shetani bwana yuko kazini. Shetani yupo kazini. Na majaribu tumeumbiwa binadamu wote, majaribu yanatupata na majaribu ni mtaji. Kikubwa ni kushinda majaribu. Kuna yale ambayo utayashinda, kuna yale ambayo hata utashindwa kuyashinda. Si umeelewa? Ambayo yanatushinda tunajikuta tumeingia kwenye yale majaribu, basi tunaenda kutubu, Mungu anatusamehe. Kwa hiyo kilichotokea kwa mke wa Masanja kama ni kweli, kwa sababu mimi sina uthibitisho juu ya kinachoongeleka au kinachoendelea mtandaoni, mimi ninachoona yuko sahihi, kwa sababu kama alivyosema au ilivyo kawaida, hata inawezekana hata wewe ndugu yangu unajua inawezekana uko umeoa. Wangapi wanaoa wakikuta tayari wanawake walisha au wake zao walishakuwa kwenye mahusiano, sio bikra tena. Si umeelewa? Kwa hiyo swala la mwanamke kufanya hizo sio zuri, siwezi kulisupport au kuliendelea kulikingia kifua, lakini kama lishatokea sasa kunataka muache akamuoe mwingine, si hata huyo atayemuoa pia na yeye atafanya hivyo, kwa sababu ni jambo ambalo wanawake wengi wanafanya. Kwani unadhani ambao utaenda kumuoa ndo atakuwa malikia kwamba yeye hatakuchiti? Majaribu yako pale pale. Kuna watu pia wanakitaka kile kitu. Kwani usimuona mtoto yule Masanja kamtunza mtoto anang'aa? Vijana ambao ni waovyo wanaanza kuhangaika na kuangalia macho ya watu ambao wanayang'alisha. Kwa hiyo Masanja akamtunza mke wake, unamuona anang'aa, anapendeza kwa macho ya watu. Vijana ambao wako wanakuwa kuwa mihemko mingi lazima wamuone. Na yule pia ni mtoto wa kike, mambo yanaweza kuta labda ndio unajua haya mambo tusiyaongee sana ambao hatuyajui.
Umeelewa? Lakini kwa majibu ya Masanja kanisani kwake inaonyesha kweli inawezekana hilo tukio limefanyaje, limetokea. Lakini pia akaonyesha ukakamavu kwenye imani au ukakamavu kiroho kwamba hakupaswa aanze unajua mwisho wa siku ni vyema mtu umlindie heshima yake. Unajua pia yule ni mke. Sasa ukisema uanze kucomplain mtandaoni watu waone, unajua mwisho wa siku utawafaidisha watu ambao hawana msaada pia kwako. Kwa kama kuna shida au kuna malumbano watayafanya ndani. Kwa sababu unajua lazima moto wake ndani. Moto ndani lazima wake.
Yaani lazima
Yaani kikweli kiroho tunasema yuko sawa, lakini kibinadamu kikawaida, ndugu yangu, hilo jambo ni zito, linahitaji nguvu, linahitaji Mungu akusimamie.
zito sana.
Mungu asipokusimamia mzee ni hatari, unaweza ukaua mtu kwa staili hiyo. Ni hatari kabisa unaambiwa.
Hiyo ni comment yako Kinasa, lakini pia kuna comment ya watu mbalimbali itokee ili swala litokee, watu ambao wametupia mtandaoni na ni kila mtu akizungumza la kwake. Moja kati ya comment ambayo watu waliichukulia kila mtu kivyake ni comment ya ndugu yetu Mwijaku. Yeah, alizungumza lake alilozungumza, watu wengi kama vile hawakupendezwa na kile ambacho alikizungumza Mwijaku. Kwa upande wako nadhani pia utakuwa umekutana nacho na umeona kile ambacho alikiandika Mwijaku kuhusu hili swala.
Una watu wengine wa kuongelea ndugu yangu. Wewe kweli unaona naye Mwijaku ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaona wana akili timamu kweli. Unajua sometimes inabidi tuangalie na mtu ambaye ameandika na mtu ambaye kaongea kitu. Sio kila mtu akiongea kitu au akiandika kitu lazima ukifuatilia. Unajua kuna watu ambao tayari walishavurugwa na maisha, wana shida zao, wamesubiri kujifia. Sasa unakuta yeye yuko lazi afanye chochote hata kama yani vituko tu. Umeelewa? Unajua mtu ambaye tayari kashaishiwa, kinachobaki ni kuendelea kufanyaje? Kujaribu kuandika au kuongea vitu ambavyo viendelee kumuonesha kwamba yupo. Si umeelewa? Kwa hiyo kwa maneno aliyoandika Mwijaku sio maneno ya busara. Kwa kawaida mtu yoyote ambaye hata akili zako ni chache huwezi kusema kwamba huyu mtu ana akili timamu. Kikweli mimi yani huyu mtu simuelewi. Na huu mwendo unaoenda nao utamfikisha pabaya sana. Sio lazima kila kitu ukitolee comment. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviacha vikawaje ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Kapita.
Hasa kila kitu wewe unaweka tu mzaa, kila kitu wewe unataka uonekane kwamba wewe unakijua, kila kitu wewe unataka uonekane ndio shabiki. Yaani unajua yule ni mtu ambaye kikweli sio hayawani. Unajua anashindwa mpaka nimuiteje huyu mtu.
Ila nilivyomtaja huyo mtu kuna namna ni kabisa limekugusa hili swala.
Mimi kikweli yani sio huyu mtu simuelewagi.
Umeelewagi kabisa.
Simuelewagi kabisa. Ni nahisi kuna shida, sidhani. Yaani kama ikiwezekana huyu mtu anapaswa apimwe akili zake. Sidhani kama ziko sawa.
Ni msomi lakini
Kusoma sio shida. Kusoma sio shida. Yaani nadhani kila mtu amesoma. Kwanza hata walimu wake anawadhalilisha. Mimi nahisi walimu wake walipo huko wanasikitika sana. Wanasema yani wanahisi kwamba katika wanafunzi ambao walishapata ovyo ni yule.
ni Mwijaku.
Yaani yule hapana. Yaani nahisi yule mtu hapana. Yule mtu sina sidhani kama kweli kasoma. Kwa sababu unajua siku hizi vitu vya kufoji ni vingi. Inawezekana hata zile sijui degree zake ni za kufoji zile. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi kikweli huyu mtu hata sitaki kumuongelea. Sidhani kama yuko sawa.